KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery leo alizindua kongamano la kimataifa la amani hapa jijini Nairobi. Kongamano hilo limewavutia wajumbe wengi barani Afrika na hata mataifa tofauti ulimwenguni. Malengo ya kongamano hilo ni kutafuta mbinu za kuimarisha masomo ya amani na usalama katika mtaala wa elimu hasa humu nchini, pamoja na kupata njia za kutatua vitisho mbalimbali dhidi ya usalama. Kongamano hilo, mtazamaji, limeandaliwa miezi miwili tu kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Conflicts have been brought about because of the conduct of the political class. My good friend Francis Ole Kaparo and the Cabinet Secretary General Nkaissery were practicing politicians until a short while ago. And they can testify that in this country, the venom that is spewed by the politicians is what threatens this nation.
Some political parties are peddling lies that they have 10 million, 12 million, and yet we have not done any voting yet. And so this is an incitement. It is an indication that people are trying to convince the citizen maybe really not to accept. If a defeat came about in a specific particular party, they have already whipped emotion of citizens.